Jina naitwa John Akan Mwafute. Elimu yangu darasa saba. Nimezaliwa mwaka 1958. Miaka ya 80 ndipo nilipoanza kuwazawaza juu ya umeme kama ulivyojionea hapo, kwa sababu miaka ya 80 umeme ulikuwa shida Njombe. Nikaendeleza taaluma hii kidogo kidogo, nilianza na voti 6. Nikawa natengeneza kwa woga kidogo, lakini alikuwepo mkuu wa wilaya mmoja anaitwa Oscar Kapinga, akasema unatengeneza umeme, mimi nakupa kibali, wewe endelea tu kutengeneza. Na mwenyekiti wangu wa kijiji wakati ule alikuwa anaitwa Gerald Kilas, ni marehemu sasa hivi. Kwa hiyo akasema, jamani, huyu jamaa anachokifanya muwe mnampa, msaidie msaada. Kwa hiyo akawa ananipa maeneo nafanyia kazi hizo. Nikatengeneza voti 6 12, nikafikia voti 220. Baadaye miaka ya 2003 kuna Wajerumani, injinia wa Kijerumani walikuwa wanakuja kanisani Romani kutembelea. Baba Askofu Raymond Mwanyika akasema, hebu twende wapeleke, kuna mbunifu mwenzenu huko yuko nafanya mambo haya. Kuna mbunifu mwenzenu anafanya mambo haya. Basi wakafika pale, askofu akamwambia, wewe mbona huyu jamaa ni engineer kabisa anafanya vitu waliofanya chuo kikuu, darasa ngapi? Akasema huyu jamaa darasa 7. Akasema sasa tufanyeje? Sema kama mnavyomuona hapa ndio hivi umri unaenda na nini. Sasa hapana, sisi shirika letu la Rich View Africa tutamsaidia huyu jamaa. Basi wakanisaidia jinsi ya kunifundisha, walinipa nauli ya kwenda Mbinga ambako wanasaga kwa kutumia maji mahindi. Nikaenda kujifunza mashine zile, nikarudi, tukaendelea miaka 2005 ndo mradi ukawa umekamilika. Lakini nikaulizwa, wewe katika hili unaweza nini? Nikamwambia mimi naweza kutafuta mawe, mbao na matofali. Sasa andaa vitu vingine tutakusaidia ili ujenge karakana hapo ya ufundi wako, kwa sababu mimi kwa kawaida ni muhunzi, natengeneza vitu mbalimbali, yani vya ubunifu. Kwa mfano, sio lazima mkasi wa kukatia miti utoke Ulaya wapi, basi mimi napata tabu sana. Nikaanza kutengeneza vitu hivyo. Nilipofika nimetengeneza umeme tayari, kabla sijamaliza ule umeme wa wazungu nikapata ajali, nikalazwa Peramiho kama nilivyojieleza hapo. Kaonekana kwa kweli naweza nikafa umeme huu nikauacha, sasa itakuweje? Basi Mungu huwa anatenda kila jambo na wakati wake. Nikatengeneza umeme, niliporudi nikawasha, kaendelea nao na kazi. Nilipotengeneza ule umeme, basi baadhi ya watu wa mbalimbali, kwa sababu REA wakati ule haikuweko, wakaja watu wa Lilondo, watu wa vijiji mbalimbali, na sisi katutengenezee bwana. Lilondo nakumbuka ni 2011 hivi ndio nimekwenda pale, wakanionyesha site, nikawaelekeza, tukatengeneza ule umeme kabla hujafika. Ikafikia vizuri kabisa, umeme unaendelea vizuri.